Jumatatu ni kuabudu Bwana. Jumanne ni kuabudu Bwana. Jumatano ni kuabudu Bwana. Alhamisi ni kuabudu Bwana. Jumamosi ni kuabudu Bwana. Jumapili ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Oh, Januari ni kuabudu Bwana. Mwezi wa pili ni kuabudu Bwana. Mwezi wa tatu ni kuabudu. Tukiri hivi pamoja. Kelele za oh, mwezi wa nne ni kuabudu Bwana. Mwezi wa tano ni kuabudu Bwana.
Ningependa hili ndilo ombi letu Bwana
Kwa ajili ya utukufu wa Bwana asubuhi ya leo. Kama uko na nguvu unaweza inua mikono yako. Ningetaka tumpe Bwana tu heshima, hivyo ambavyo tumeimba ya kwamba ni hoja ya mioyo yetu, ni ombi la moyo wetu ya kwamba tungependa tumwabudu katika jina la Yesu. Ningependa tu niongoze kwa maombi, tutaombea mambo matatu. Kuna strike ya madaktari, kuna ajali ambazo zinaendelea kwa barabara zetu, na tutaombea kanisa katika jina la Yesu. Ni ombi letu Bwana, tungependa tukuabudu. Ni hoja ya mioyo yetu Bwana, tungependa tukuabudu. Tungependa Bwana tukae katika uwepo wako.
Yes, Lord.
Asubuhi ya leo tumekuabudu.
Yes.
Tuomba ya kwamba ukapokee utukufu wote, heshima zote Bwana tumekupa.
Yes, Yes,
Tumekuinulia mikono kuonyesha ya kwamba Bwana sisi hatuna uwezo.
Yes. Yes.
Uwezo wote uko kwako Bwana.
Yes.
Ndio maana tumekukimbilia asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Tukawe salama.
Yes.
Mioyo yetu iwe salama.
Yes,
Ni salama kwako Bwana.
Oh, yes.
Tunakuinua na tunakuheshimu. Twasema ni asanti kwa Jumapili ya leo.
Asante.
Tarehe 14 mwezi wa 4 Bwana.
Yes, Lord.
2024 Jehova Mungu.
Yes, Lord.
Tunakuabudu na tunakutukuza.
Yes.
Ni asanti ni wewe umetufikisha siku ya leo.
Asante.
Twakuinua na twakuheshimu.
Ndio Baba.
Ni asanti kwa ajili ya program ya leo.
Yes,
Kuna dedication ya watoto.
Yes.
Mungu wetu tuomba ukatuongoze.
Yes.
Na kila kitu Bwana kikaenende na matamanio yako.
Yes, Lord.
Kila kitu Bwana kikaenende na mapenzi yako Bwana.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Tuombea wachungaji wote Bwana, Bishop, Reverend na Pastor, hata wazee na viongozi wote wa kanisa wanapoifanya hii dhabihu Bwana, ikakubalike mbele zako.
Yes. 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 Yes.
Nao watoto wote ambao wataletwa madhabahuni Bwana, twawaombea maisha marefu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Maisha yao Bwana ukayaongoze katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunatangaza ya kwamba Jehova Mungu utawaongoza siku zote za maisha yao. Twasema ni asanti Bwana, pokea sifa na utukufu hata kwa ajili ya wanalika wengine wote na watoto wengine wote ambao wameakilishwa mahali hapa. Tuomba tu baraka zako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa kwa haya madhabahu Bwana, twanagweta Ngai na ũgatũigua.
Yes, Lord. Yes,
Nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga Ngai. Twanahoya Jehova na ũgacokia. Siku ya leo Mfalme, twapeana nchi yetu ya Kenya mikononi mwako, tukiomba ya kwamba Bwana usipotutawala Mfalme, sisi hatuwezi bila wewe. Tuombea viongozi wote Bwana, ya kwamba Bwana ukawaongoze, ukawashike na mkono wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo Bwana, twapeana madaktari wote mikononi mwako, kwa sekta yote ya afya Bwana, twaipeana mikononi mwako kwa ajili ya pigo lako msalabani Bwana. Damu yako ilitosha, inaleta uponyaji. Hiyo damu tunaitangaza kwa sekta yote ya afya, kuanzia wale ambao wako juu hadi ambao wako chini sana. Tunatangaza siku ya leo kwa ajili ya strike ambayo inaendelea.
Yes, Lord.
Mungu wetu, unapoingilia, unapoachilia neema yako Mungu wetu, mambo yatakuwa sawa.
Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio Baba.
Watu ni wengi ambao wanaangamia, watu ni wengi ambao ni wagonjwa, watu ni wengi ambao wamefariki, lakini siku ya leo Bwana, tunakulilia kwa heshima Bwana, tunakulilia Jehova Jire ya kwamba Mungu wetu tufikishie haya mambo mwisho.
Oh, yes. Oh, yes. Yes. Ndio Baba. Ndio Baba.